Huyu jirani niko na maneno na yeye. Hello? Yo ndio. Hebu kuja we, kuja hivi. Sawa.
Good.
Au ndio?
Hey.
Ah, ushafika.
Hey, bwana umepata kitu natafuna.
Karibu bwana. Maisha ukipata kidogo mnataka.
Hey, bwana, mimi njaa imenileta bwana.
Ah, njaa naye kuleta tu.
Hey,
Hii yangu ni kidogo.
njaa bwana. Eh, siwezi tumia hata hiyo yenye iko hapo juu.
Sijako. Ah ah.
Unasema aje?
Sikuachana na hiyo story ya kukula bwana. Sijakuita ukule hapa.
Mm.
Sasa mimi niko na kesi. Jana nilikutafuta na ulikuwa busy. Unaona huyo mwanangu mwenye alikuja hapa akarudi Mombasa amerudi tena.
Ah. Nini mbaya na mwanangu?
Mwanangu amefanya kitu mtu alinifanyia hapa kitambo. Unaona pale wall,
Ah.
unga yangu ilikuwa hapo na sukari.
Mm.
Mwanangu wakakanyaga usiku wa manane. Ndio nakuita umuite nimuulize nini kitu gani wanafanya wanapeleka watu hasara kwa hii. Huyu mwanangu wa Mombasa huyu.
Nani alikanyaga?
Yeye na huyo demu yake mwenye alileta hapa. Nipigie simu. Nipigie simu.
Lakini Odiero sio ni ya mtu bwana.
Hakuna kitu ya mtu.
Hiyo
Ukifanya mapenzi unajua hii sio Mombasa wanafanya mapenzi Mombasa raha oya eh.
si ni starehe ya mtu.
Hakuna mbona mnakanyaga vitu za watu kila saa nakwambia yangu ukataze watu na wasikii.
Ah, bwana Odiero, hiyo ni privacy ya mtu bwana.
Mpigie simu bwana, ndio nataka tu solve.
Huwezi ingililia privacy ya mtu.
Hakuna mambo na privacy. Hakuna mambo na privacy.
Sio ni starehe yao wanaenjoy kwa nyumba yao bwana.
Hata Kilimani watu wanapiga kelele loud music wanakatazwa. Mbona hapa kwa kijiji mabati unataka kuweka loud effect, sound effect? Sound effect ya huyo msichana wake ametoka sijui ni mtaita.
Ah,
Anaweka sound effect ya juu. Pigia mwanangu tukuje atuambie ndio nilikuwa nakuuliza.
lakini hapana, tuwezi ishi hivyo.
Nimesema tumpigie, mimi ndio nalipa nyumba hapa.
Sasa mtu asisikie raha kwa nyumba yake yenye analipa.
Hiyo michezo sipendi kabisa. Umetoka mjengo usiku, unapata mtu anakupigia kelele hapo ati ni mapenzi. Nipigie simu.
Eh, mwanangu. Bwana, hebu kuja hapa bwana, kuna story ingine hapa imeleta noma sana. Kuja sahi sahi tu. Bwana Odiero, lakini bwana unafanya nachokoza tena bure bwana. Mwenye ploti atanifukuza kazi.
Hakuna mambo na kuchokoza tena. Hapa tunaishi bwana, hii wall ni mabati, hii wall ni ya mabati. Simufanye mapenzi polepole. Yeye akiata na kikisi mpenzi wake unasikia.
Odi.
Karibu.
Ingia bwana.
Ah, kiateka vipi?
Fresh.
Wajua nasikia sauti yako huku nje ukipita kitambo kidogo,
Ah.
Kaa chini bwana, wacha na mambo ya historia ya Kiswahili mingi.
lakini
Kuna kesi hapa kubwa sana.
ana nini huyu?
Sasa
Anishalipa rent, haina tatizo.
Wachana na mambo ya rent.
kulipa umelipa.
Rent hata sisi tunalipanga. Wacha kulala kile kuegelea hiyo kitanda yake.
Kulipa umelipa.
Ah, huyu ana mambo huyu.
Kuna shida.
Ah,
Odiero ana complain aliweka unga yake hapa. Unaona?
si panya mimi, si panya.
Alafu katika harakati ya kufanya nini mapenzi usiku na mchumba wako mumemwaga unga yake.
Mapenzi usiku.
Sasa si umeleta kesi?
Sasa yuwaleta piga hata wacha hata mambo na unga. Usiku hatulali. Umeleta mpenzi yuwaleta sound effect ya juu.
Wewe sasa, kwani sisi tunalala hapa ndani? Huu mambo kwamba sisi tunalala hapa ndani.
Sijui.
Sio hapa.
Shida iko vipi?
Nimesema kwa nyumba yenu pale akakanyaga pale ukutani kwa mwaga unga yangu ya juu kusikia vizuri.
Ah, ya sasa oh, wajua tatizo huyu jamaa ni kama anabifu na mimi.
Kwani nani hana bibi hapa? Hakuna tatizo.
Hiyo ni bifu.
Kwa kuwa mara ya kwanza nikija hapa si unisikize babu.
Hakuna bifu hapo bwana.
Mimi mwenyewe nasikia raha kwa maana saa hizi ni kama ambayo yanisifia.
Ukija wapi?
Nikija hapa siku za kwanza alikuwa asema mimi ni viazi viazi, vitu vya biriani biriani, siwezi kazi.
Hakusifiaje?
Leo hiyo apiga kelele kwamba mimi navuruga.
Si unasikia wewe ndio ulimotivate.
Mimi sitaki mambo na kelele. Mimi wasema hasara yangu ya kukanyaga hiyo unga iwafanya mapenzi. Si iwafanye mapenzi pole pole.
Wewe ndio uliactivate huyo jamaa. Sasa
Nilimuactivate aje? Unafanya mume huyu umeacha msichana analia, si umwambie hizi ni mabati za nini? Nyumba za mabati.
lakini hiyo ni privacy ya mtu.
Hata bibi anaweza nidharau nini?
Bwana Wewe yeye mwenyewe ndo alisema vipi?
Yualeta fitina bwana, yualeta fitina I say.
Ati utamu wa kunywa ni kufanya nini? Kutingisha bakuli, kunywa uji, si ndio? Watingisha bakuli pale tulikuwa tunavitingisha bakuli.
Mbona yuwafanya mapenzi cha nguvu? Mbona yuwafanya cha nguvu?
Mchango. Wewe bwana kama
Bwana
Wacha kuniletea mdomo bwana.
ufike na pia sema. Ah, yufuruga.
Kama huwezi toa huyu mwanangu hapa, mimi mwenyewe nitapigia landlord.
Yufuruga. Na.
We kila saa juzi ulirudi kwenyu Mombasa, sasa hii umeleta na kisirani.
wewe amekosea wapi?
Hivi kuna tabu gani wewe?
Wewe huwezi lala kwa nyumba yako polepole.
Badilisha kitanda yenyu ikue ile side ingine. Wacha waweke kitanda hiyo side yenyu ndio akumwagie vitu.
Twalipa renti atuli.
Bwana waleta kitanda karibu ya mlango nyumba yangu, ndio nisikie vibaya. Ndio nisikie vibaya.
Wewe bwana kama jogoo.
Wachukua mtoto mdogo you are tight, sasa you are dhani wewe ni mwanaume. You are mtoto
Alo.
Bwana, hiyo ni privacy ya
mdogo.
Kumbe jogoo haipandi
Hakuna
mtu bwana.
mlima.
privacy.
Hapana.
Jogoo haipandi mlima.
Jogo ya mjini haiwiki mjini. Kwenda kuniambia bwana.
Ishawika babu, kwa taarifa yako iwika kabisa.
Mko na bifi yenu bwana.
Hakuna mambo na bifudi.
Mko na bifi yenu bwana.
Mtu hawezi kuja ku disturbance bwana. Hata hapa Kilimani ukiweka ngoma uliona makanja.
Na hiyo ni privacy ya mtu.
This is not privacy bwana. Saa 6 usiku yuwapiga kelele aise, mwanangu, mwanangu yuaniua, yuaniteua, yuaniua, yuaniua.
Basi ni upaondoke.
Kuna ubaya hapo mtu kwenda
Hakuna
Ndo kazi, ndo
unasema umeua.
mambo na ubaya.
shughuli, ndo shughuli.
Bwana yuwakanyaga ukuta ya hii mlango nyumba yangu.
Si kila mtu ako starehe zake.
Na stare gani?
Starehe.
Stare gani yuwafanya kwa mabati? Stare gani?
Yawa, nduru ni ya nini?
Hey. Huyu mwanangu ukaleta story mingi hapa yenye haina manuzi.
Wewe cheza vizuri, mkeo umpi, ndo maana lolote
Ni nini yawa?
Bibi yake yuwapiga kelele ulisikia jana usiku, ndiye inanipatia wasiwasi nakosana na bibi juu.
waliongeongea hapa. Wewe ulisikia wewe? Kwanza wewe ulisikia?
Nakosana na bibi bure ati bibi yangu atoi sauti.
Ah, shosti yenu
Hawa naye
Yualeta
pia acha hizo.
wanakuanga na kierere sana.
sitingo. Ati yualeta sitingo.
Na wewe familia affairs za watu unaingilia
Pengine yapiga
Hapana.
Hapana, hii
kifo cha mende huyu.
kwa nini?
tunaishi hapa, we need peace of nalipa nyumba
Wachana na kifo cha
Alafu
nisikie.
mende.
anamuita Sosti, Sosti.
Society, society imetusinda kwa masikio.
Yawa.
Society, society. Hey, hakuna
Msinitibue mimi.
Bwana Odiero bwana, hapo naye
kutibua. Peleka mapenzi polepole, watu
Na ukiona
Na si mwende orofani
yuaishi hapa na nyumba ya mabati.
leo
nyuma yake haiko.
basi.
nimedisagree na nyinyi bwana.
Hakuna kitu kama
Wachaneni
Hakuna.
hiyo.
kuingia kwa privacy ya
Eh.
Wewe msikia huyu
watu.
Nyumba ndogo association.
anavyoniita ati sina nyuma, ati sina nyuma.
Nyuma yake yenyewe imeisha kama nini?
Imeisha, kazi ni kupanga tako, kupanga tako kila usiku.
Matusi.
Unatupea
Si
Ah, bwana Odiero
pressure.
mtakuwa tu pahali moja, nyumba ndogo association.
hapana.
Unatupea pressure.
Nyumba ndogo association.
Unatupea pressure kwa hii plot.
Privacy ya watu
Wao
Little house.
sitakubali muinvade.
walianza kitambo, alishachoka, mili imechoka, haiwezi, ndio maana wanapiga nduru.
Hakuna nduru.
Unatupea pressure, woi.
Patia nduru bwana.
Sitakubali muinvade privacy ya watu.
Yuwafanya nakosana na bibie, yafakosana na bibie juu ya toi sauti.
Wala usiniguze.
Yawa.
Heshima muhimu, usiniguze.
Kachukua mtoto mdogo huko yuwapiga kelele society, society, you are ni mada.
Sosti.
You are wrong bwana.
Mimi mwenyewe
You are
Hakuna wrong
nakusalimia.
wrong.
hapo bwana. We ukivaa hii longi hakuna kesi unaweza solve.
You are wrong bwana. You are wrong.
Sosti, unaniua, unaniua.
Bwana
Wewe nawe umpe huyu, acha kucomplain.
Privacy ya mtu.
Pia
hakuna hata
Hapana.
usiingilie sana.
kule.
Unajua anaweza kuwasu.
Uonekana wamkausha sana huyu.
Nasu wapi? Nasu wapi?
Huwa anaweza kuwapeleka kotini.
Uwasu wapi?
Wewe
Awasu.
Huyu anajua hata mahali koti iko.
waambie su su
Na kwa kuinvade privacy ya mtu.
Wacha kuniletea
hiyo su.
Privacy gani?
bwana.
Kwa hii ploti kuna privacy? Privacy gani?
Hii nyumba na huko si ni nyumba
Utatafuta lawyer na mguu tupu.
Mbona
Nitawafanya
ya mtu.
anatupigia kelele pia sisi?
hiyo su.
Na nyinyi mnasikiza kwa nini?
Noise pollution, sisi ndo tunaweza
Nitawafanyia
Mnasikiza kwa nini?
msuu.
hiyo su.
Si uweke pole pole wewe. Kwani nani hana bibi hapa? Yosesike unafanya madharau. Bibi yako yuwakanyaga ukuta.
Mimi wao vile ulivyosema ile point yako
Wacha kuvile
Hiyo si
kuita su,
vilivyosema wewe.
competition, hiyo si competition ya maana.
nitawaitia su. Su yuko kule Mombasani, mimi nitawaitia su.
Sasa unasikia mtu nango utamuitia sumu gani? Ajui hata maana ya kisungu ajui.
Yuko Mombasa, si shehe, shehe yule.
Anasema kumsitaki. Sitaki hiyo mambo yako.
Kotini. Hemu kwendeni huko.
We kila saa una support vitu ovyo ovyo na wewe ndio caretaker. What are you taking?
Sasa uingie kwa privacy ya mtu alafu ni wasupport.
Odio ananga mwelekeo.
Ni wasupport.
Bwana mimi natoka kibarua kaa nimechoka. Mimi nimeoa hapa.
Kama umechoka si
Yawa.
Na yule Melody analala hapa na hapa ndio wanakanyaga ukuta.
ulale. Si ulale.
Mtoto anasoma, wewe you are sema society.
Niliwaambia mwache kudarau wembamba wa reli.
Hakuna webamba wa reli.
Saizi taarifa mnayo. Nachezesha mjini mpaka mwenyewe wasikia raha.
Si unajua juzi
Hakuna mjini.
Si unasikia?
alikanyaga hadi hiyo kitu yetu ya nguo ikaanguka kwa kichwa ya Melody.
Hata sukari yenye tulificha hapo.
Hizo ni panya bwana, hizo ni panya.
Haya sawa, nitawanunulia sukari.
Hata ukaumiza huyo mtoto hapo, hiyo kitu tumenini hapo.
Iliangukia Melody.
Na kioo iko hapo. Mapenzi gani yuwafanya kwa mabati?
Na we niate mie.
Mapenzi gani? Si utafute hela.
Niate mie.
Si utafute hela.
Ati niue, niue.
Wala usintibue.
Lakini
Ushatoka Mombasa maisha kalemea, unakuja hapa kuleta
Yawa.
hapana.
matatizo.
Wewe vile
Hapo
Aisee.
ulikolemewa kwenu hapo uko wapi? Kwa kuwa wazaliwa Nairobi wewe.
Kwenda huko bwana.
Hautatuhangaisha kwa ploti, utaama.
Wakuja tu. Nyona hicho kidole nitakiuma hicho.
hawezi ama. Hiyo ni
Utaoma.
Nitakiuma hicho.
hii story ni moja tu. Juu ule wa kwanza
Wewe utasupport.
Ame.
ulicomplain.
Ame huyu.
Tena huyu na complain.
Wapanga Tako Association Group.
Ai.
Odiwo.
Wako chama moja hawa.
Mimi
Nyuma ndogo wote, nyuma ndogo wakutana akili.
Usitutukane babu. Usitutukane.
Nyuma yako ikiwa ndogo akili iwaenda ndogo.
Usitutukane. Wewe vile unakubwa waliza nini?
Usinilete. Usinilete.
Sauti haitoki.
Fanya mfanyo kabla mfanyo
nyinyi.
Mfanyo ilifanyika mpaka ikashindwa yenyewe, yako utaiweza upo.
haijakufanyikia. Wacha kuniletea mdomo bwana.
Eh.
Ah.
Ati huu.
Tena nawaacha na nyumba yenu.
Swali nyeti la kuambia wapiga kelele hapa na wewe pia unamsupport.
Yawa.
Ninamsupport kama nini? Si hata wewe unafanyanga mapenzi na Nyamasai hapo. Usai piga nduru.
Hajaisikia nduru hapo.
Si mtu fanya mapenzi pale pale. Ni competition, ni competition.
Eh.
Wacha kuletea maswala
Kuna competition
Privacy ya
hapa.
za maana.
mtu shall not be invaded.
Hakuna private. Twalipa nyumba ndio
Usi.
Shughuli ndo muhimu.
tusikie pole pole.
Shughuli ndo yawezekana.
Kila mtu analipa rent hapa.
Bana, hapa hakuna kesi yenye na
Toka umeenda bwana.
Juzi huyu mwenyewe akaniambia kwamba magoti yangu sijui ni silaha kwa nyumba nadunga.
hizi kesi ni za ujinga bwana. Eh, sasa nasema unamsumbua.
Peleka huko hiyo magoti yako iwakaisela.
Leo hii inapiga shughuli mpaka wenyewe wanakubali, wanaanza kuturuza
Amuko toke ni nini?
Peleka toa hiyo vijiti zako huko kaenda huko.
usinitibue mimi, usinitibue. Vijiti ni wewe, vijiti ni wewe.
Vijiti hiyo kwenda huko.
Madevu kama Osama naona lolote.
Uko na nyuma ndogo iwapanga kwa mwanamke usiku mzima iwapiga kelele.
Usinifanye nikatoka kama mganga.
Kwenda huko.
Ati shoshiti shoshiti.
Halo. Shosti wewe mwenyewe mbugi wewe.
Ukuja kaleta majini hapa.
Shosti amebugi majini ya kwenu hayo.
Ukaleta majini hapa iwapiga kelele hapa ni society.
Wewe majini mbona usiyanunue? Ndio yananisaidia shughuli hiyo waiona.
Kwenda huko, peleka kelele huko.
Enda, enda.
Hebu kwenda huko. Mwanaume bwege tu.
We pia ni bwege na bwege bwege yako.
Una lolote.
Siniletee bwege mimi.
Madevu yamesota hayo, madevu yatakuwa vumbi siku moja.
Kwenda huko, kwa rudi Kilifi wewe.
Huyu anafaa ame hapa.
Kesho wewe.
Sasa si unaona unaniweka kwa kesi.
Sasa nimekuweka kwa kesi gani?
Badala utoe sauti watu waone, sasa mimi wanaona ni kama ni
Msichana yake ndo alikuwa anatoa sauti ama huyo Sosti? Si Sosti ndiye alikuwa anaua. Wewe mbona usiue? Eh?
unapatia watu presa presa presa. Sosisi mpaka msosisi mwenye akuli vizuri anatoa sauti, wewe ati wewe ni strong.
Sosti
Acha kukuwa strong.
ndo alikuwa anapiga nduru. Wewe si upige nduru.
Unanipatia kesi mpaka sosi ndiye anapiga nduru na yuwafanya mapenzi. Siniletee hata hiyo mdomo yako.
Achana na mimi nilale, nimetoka kibarua.